Speaking, everyone heard in their own language. They were all amazed at this. They did not understand how the apostles could do this. They said, "Look, those men we hear speaking are all from Galilee. But we hear them in our own languages. How this possible? We are from all their different places: Parthia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus, Asia. 10. Phrygia, Pamphylia, Egypt, the area of Libya near the city of Cyrene, Rome, Crete and Arabia. Some of us were born Jews, and others have changed their religion to worship God like Jews. We are from their different countries, but we can hear those men in our own languages. We can all understand the great things they are saying about God. The people were all amazed and confused. They asked each other, "What is happening?" But others were laughing at the apostles, saying they were drunk from too much wine. Amen.
Amen. Tunakaa.
You may have a seat.
Haleluya.
Amen.
Tunatoka kusikia habari au usomi kuhusu Pentecost.
We are just finished to hear or to read the story about Pentecost.
Eti watu walijichanga, walikuwa pamoja kwa umoja,
That people, they were gathering together
walikuwa ndani ya chumba,
and they were in the room.
walikuwa pamoja.
They were together.
Acha kwanza kabla ya kufika huko,
Before go to that point,
acha niwaambie kuhusu neno Pentecost.
let me tell you about the word Pentecost.
Pentecost ni neno la Kigiriki
The word Pentecost is from the Greek language.
ambayo inasema cinquantième jour.
What it means that the fifth day, 50 day.
Amena.
Amen.
Pentecost
Pentecost
ni lugha ya Kigiriki
is the Greek language
ambayo inasema
that means
cinquantième jour.
50 days.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amena.
Praise the Lord.
Huko njo kunatoka neno Pentecost.
Is where the word Pentecost comes from.
Acha niwaambie kidogo histoire ya hiki kitu.
Let me tell you a little bit about the story of these things.
Kama walisema ni Pentecost mkigiriki,
If they said it Pentecost in Greek,
ilikuwa ni kawaida ya watu Israeli na penginepo pote popote pale karibu karibu, walikuwa wakisherekea ni siku ya mavuno.
it was the habit of the Jews people and the people surrounding them that day they were celebrating harvests.
Yaani wakimaliza kuvuna,
When they finished to harvest,
periode ya kuvuna ikifika, periode ya kuvuna ikifika,
when the time of harvest arrived,
wanaanza kuvuna, wanamaliza kuvuna, wanaweka kwenye bataweka kwenye makahala zao,
they start harvest, and when they finish, they have to put it to keep it somewhere
mumasto zao.
in their stores.
Alafu kuanzia ile siku ya kuvuna
From that, the first day of the harvest,
wanahesabu 50 jours.
they have to count 50 days.
Wakati wanahesabu 50 jours,
After counting 50 days, every country, every family, every ethnic, every language,
kila nchi, kila familia, kila kabila, kila lugha, Walikuwa wanakuja wanaleta vitu vile vya walivuna, wafanye kama vile siku moja au soko moja ya kuujisha na kufurahia.
They will just bring all what they record for one place so that they can sell what they record and they can rejoice together.
Wakati walikuwa wakileta,
When they were bringing all the items,
kama huyu alilima mihindi,
if this one was having maize
analima, analeta hata masaki zake 10 za mihindi.
and they can bring even 10 bags of maize, the one who had groundnuts
Huyu analima kalanga, analeta kalanga zake masaki.
will bring groundnuts.
Huyu analima mangizi,
The one who has bananas will bring bananas.
analeta mangizi. Huyu analeta mihogo na mwingine mchele na vitu mbalimbali.
This one will bring cassava, other rice, and different things.
Hiyo walikuwa wakileta pamoja, na wakati walikuwa wakileta pamoja, walikuwa wanakuwa kama vile walikuwa musale kubwa sana.
That were bringing together. And when they was bringing together, and they were meeting like in the big hall,
Huyu ananunua vya huyu, huyu ananunua vya huyu, huyu ananunua. Yaani walikuwa wanachangia pamoja, na baada ya pale wanafanya fete, wanakula, wanaenjoy. Ilikuwa one day kumwaka.
because this one have to buy from this one, is why we can say like flea markets, because it's where people they gather together with different items, and after finish, now they have to celebrate or to enjoy together.
Ndio maana walikuwa wanaita Pentecost.
And it was the whole day, that's why they call it Pentecost.
Na ile ilikuwa fete kubwa sana.
And it was a big party.
Watu wa Afrika walikuwa wanaenda,
People from Africa, they were going there.
watu wa Asia walikuwa wanaenda, sijui nchi zingine za wazungu walikuwa wanaenda.
People from Asia was going there. From different countries, from Asia, they were together.
Walikuwa pamoja, wanachanga pamoja ile mavuno yote, wanakaa pamoja, wanachangia changia, wananunua nunua, alafu baada ya hapo
They have to mix it together. Everything that they harvest together, they have to sit together. And now they start sharing together. They start. After that,
wanakula, wanakunywa na wanafurahi, na njoo magharibi kila mtu ana.
they may eat, they may drink, they may enjoy. Then at the end, everybody can leave and go to his place.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa fete kubwa ya mwaka.
It was a big party of the year.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio inaitwa Pentecost.
Is what is called Pentecost.
Na wapatie ile picha kidogo
So I just give you this little bit picture
ili mjue origine ya Pentecost.
so that you should know the origin of Pentecost.
Sasa sisi tunaichangia au tunaicelebrate namna gani?
And now how we celebrate that Pentecost?
Sisi ni Wakristo, tunakwenda safari ya kwenda mbingu, tumemwamini Kristo.
As Christians, because we are going to heaven and we believe in Christ.
Aye tu tutaweza tukajiunga na wavunaji,
How come now we can be together with the harvest, the farmers?
aye tutaweza enda kujiunga na wapagani.
How come are we going to be connected with pagans?
Tutaweza kujiuliza, kumbe Pentekoste ilikuwa ni siku ya wapagani.
And sometimes you can say, oh, it seems that Pentecost Day was the day of pagans.
Acha sasa nikulete vizuri vizuri.
Let me bring you now correctly.
Amena, amena.
Amen.
Ninafanya kazi ya ualimu,
Because I'm doing the work as a teacher.
niwasaidie kidogo. Wakati mtatoka hapa mtoke na picha.
I need to help you so that when you are living here, you should have a picture of something.
Kila siku,
Every day,
kila evenema mudunia
every event in the world,
ilikuwa na siku yake na majina yake.
it has its own days and has a name.
Kama leo tuko tunaita dimanche,
If today we are just called Sunday,
ilikuwa inaitwa Sunday.
it was called Sunday.
Sunday ilikuwa nini? Mungu jua.
What is mean Sunday? It was the day that was going to worship the sun.
Walikuwa wanaabudu Mungu jua.
They was worshiping God called Sun.
Unasikia ile Sunday.
Is where they come the day Sunday.
Lakini kwa sababu gouvernement ya mbingu
But because the government of heaven,
walikuwa wanataka wapomoe pomoe vile vyenye wanadamu walikuwa wakisherekea masiku zake yeye Mungu.
their way was to break everything that the human was celebrating in God's days.
Ndio maana mbingu zikaorganize siku ya Yesu kufufuka.
And that's why the heaven just organized the day of the resurrection of Jesus Christ.
Tunajua kama Sabati iko ni samedi,
We know that Sabbath is Saturday.
lakini Sabati yetu kwa leo inakuwa ni dimanche.
But for us, our Sabbath is on Sunday.
Kwa nini inatoka kusamedi ikuwe mudimanche?
Why is from Saturday to Sunday?
Ni kwa sababu ni siku Yesu alikuya kufufuka.
Is because that is the day that our Savior Jesus Christ was resurrected from the dead.
Amena.
Amen.
Alikuya kufufuka siku ya Sunday.
Because he was raised up in the day of Sunday.
Na kwa sababu yeye ni Mungu,
And because himself is God,
kukavunjwa ile jina la Sunday, ikaonekana kufufuka kwa Yesu ipewe heshima.
he just broke that power of Sunday. Now it gives us a power because of the resurrection of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Sunday ikafutwa.
The worship of Sunday was fall down.
Watu wanaanza kuworship Jesus ile jina, ile siku.
And from that day, people, they start worshiping Jesus Christ.
Amena.
Amen.
Lengo la kwanza, wanavunja siku ya kwanza hiyo.
That was the first object. Because they just broke that day.
Tunakuja siku ya Pentecost,
Now we are just come the day of Pentecost.
tarehe ya Pentecost.
The date of Pentecost.
Au tuache kwanza Pentecost,
Oh, let us just leave first Pentecost.
tunakwenda siku ya Noel.
We just got the day of Christmas.
Unajua watu wengi wanasema na Bakristo na washangaa. Mtu anasema mimi siwezi kucelebrate Noel kwa sababu Yesu hakuzaliwa ile siku.
You know? Celebrate. And you know now, even sometimes I just wondering, even a Christian, when they say that we can't celebrate Christmas because Jesus Christ was not born on 25 December.
Yes, hakuzaliwa ile siku.
Is that right? Was not born 25 December.
Lakini 25 December ilikuwa siku ya kuabudu miungu fulani.
But 25 December, but it was also the day that they was worshiping gods.
Amen.
Amen.
Sasa kanisa la Mungu la wakati
But now, at that time, the Church of God,
wakaongozwa na Roho wa Mungu
they was conducted by the Holy Spirit
ili kupata kuvunja ile waabudu ile miungu.
so that they should break that day. People should not keep worshiping gods.
Wakasema sasa ile siku tutakuwa tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana mkubwa Yesu.
That is the day now we be remember or celebrating the birthday of the great man Jesus Christ.
Amena.
Amen.
Na ikavunjwa kabisa.
And that day was broken down, and today,
Na leo hii upende usipende,
must or not, like or not,
unapasha kucelebrate Christmas.
you have to celebrate Christmas.
Uweza na mamlaka na utukufu wa Yesu Kristo.
The power, the glory of Jesus Christ.
Amena.
Amen.
Ile mwingine anakufa ule, inaisha ile siku nyingine.
That day also has passed, dead.
Masiku ziko mingi.
There is a lot of days.
Tunakwenda ku Pentecost.
Now we are going to Pentecost.
Pentecost tunasema hapa,
Pentecost that we are talking about here, as we heard here,
tulisikia hapa, ilikuwa siku ya mavuno,
it was the day of harvest.
kufurahia mavuno.
The people, they were so happy for their the fifth days.
Cinquantième jour. Gouvernement ya mbingu
The government of heaven,
bakaone hivi, ili ile siku hii
for that day, we need to give that day power.
inabidi tuipatie heshima kwa jina la Yesu, kwa uweza wa utukufu wa Mungu,
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
ili
Resurrection of Jesus Christ,
Alifanya 40 jours mudunia baada ya kufufuka.
After Jesus Christ was rose up from the dead, he has 40 days in the earth.
Alikuwa akitokea wanafunzi, anatokea wanafunzi hapa, anaongea nao kidogo, anapotea, anakwenda fasi ingine vile vile. 40 jours.
He was appearing to disciples. He can appear to disciples, and after that, he disappear again. And all those, he been doing that for 40 days.
Wakati aliwakusanya akaenda nao mahali ambapo alinyakuliwa.
And now, Jesus Christ gathering them together, and they went with them at the place where Jesus Christ was lifted up to heaven.
Yaani kutoka siku yenye alifufuka
From the day that he was raised up,
na 40e jour akanyakuliwa.
and on the fourth day he was lifted up.
Lakini mbele ya kwenda aliwaambia nini?
But before him go back to heaven, he told them,
Sitawaacha kama yatima.
I will not leave you as orphans.
Kwa sababu walijua kama Yesu alishaenda, anataenda, sisi tutabaki na nini?
Because he knows that they may think that Jesus Christ about to go. Who are you staying with?
Tuliacha mikate yetu,
Because we left our bread,
tuliacha ndoana zetu,
we left our fishing nets,
tuliacha shughuli ambazo tulikuwa tunafanya.
we left our business.
Mathayo akaacha kutosha pesa,
And as Matthew, who was a tax collector, he just left it.
akaacha vile. Sasa inaonekana kama wanatahomba.
And now for them, it was like now time to lose everything.
Wanaangalia mtu mwenye walifata,
And now they just look the person that they are following, the person that called them, the person that chosen them, and talking to them.
mtu mwenye aliwaita, mtu mwenye aliwachagua, anaanza waambia jo hivyo mimi natale.
You see now, I'm about to go.
Hata wewe.
Even you too.
Hata wewe.
Even you too.
Nishafanya kaka 3 ans et demi.
I spent 3 years and a half.
Niko nyuma yako.
I'm behind you.
Nimeshaacha kazi.
I just left my business, my work.
Nilikuwa na roa samaki.
I was fishing.
Nilikuwa na roa samaki.
I was fishing fish.
Na kutoka na samaki ile nilikuwa na sorti.
And really, I was getting money from them.
Niko na familia.
I have family.
Vile vyote niliacha.
And everything I just
Huyu Mathayo naye ase nilikuwa tax collector.
And Matthew said I was a tax collector.
Na mule nilikuwa na swala kidogo na chapo.
And there I was having something that I can put in my pocket.
Ilikuwa inanisaidia mimi.
And really it was helping.
Vile vyote niliacha.
But everything I left.
Sasa unaanza utaenda tu je.
And how now are you coming? How come are you going?
Ah, no, no.
No, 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 no.
Ah, la, la, la.
Ah, no, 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 no.
Utuache tu hivi hivi.
How come are you going to leave us like this?
Wanaangalia. Niende turudilie tena baridi ya mumaji.
And they say, going back again, be hitting by the wind when I'm fishing. Mm-mm.
Acha niwaambie.
Let me tell you.
Ile kazi ya kuroa ile
You know, that work of fishing,
mimi niliifanya.
I did it.
Amen.
Niliifanya mimi.
I did it.
Ni hivi.
It's very hard.
Kukokota ile mkopo.
To pull the net, to pull the net.
Wewe hivi vinatoka hivi.
Hey! You got be sexy.
Unasikia hii tumbo inarudia nyuma hivi.
You know, your belly is going on back. Like,
Kama ulikuwa na kabambi ya tumbo hivi, yote tengia yote.
if you have a big, I'm telling you to go on the back.
Uko tu.
You are pulled
Juu upate samaki.
because you need to get fish.
Na wakati mwingine utakokota vile na hakuna.
And sometimes you pull but nothing. You get zero.
Amena.
Amen.
Baridi sana.
And two coats.
Petro akaangalia, njoo nibakie hivi nirudie tena kule.
And Petro just looked and go back again.
Hey! Ay, ay, ay.
No, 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 no.
Inabidi utuambie bien.
Please, tell us the truth.
Il faut solola bien, solola bien.
Tell us the truth.
Okotika biso boye te.
No, you can't leave us like this.
Non.
No, no.
Osimbisi biso batushi kama.
No, you can't. No, no, no.
Non, non.
It can't happen.
Matthieu ye mpe alobi, place na nga basi bazwa kala.
Matthew said, even my place, somebody took it already.
Nani akopesa ngai mosala mosusu?
Who gonna give me another job?
Ah, rien.
No,
Loba bien.
Yeah.
Loba bien.
No, you have to speak good.
Koma okotika biso boye?
How are you going to leave us like this?
Tondimi yo.
We believe in you and we just follow you.
Tolandi yo. Otika biso kaka boye.
Huh? You are going just to leave us like this?
Ah, non.
No, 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 it can't happen.
Alléluia.
Amen.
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 Jésus amoni bango, amoni makanisi na bango.
And Jesus Christ just saw their thinking, just keep their sorrow.
Amoni inquiétude na bango. Alobi nakotika bino neti bana bitike te.
Say, I will not leave you alone as an orphan.
Nakotika bino boye boye kaka boye te.
I'm not going to leave you like this,
Nayebi ke boza na posa ya kovivre.
because I know that really you need to live.
Amen.
Amen.
Nakotikela bino mbongo te.
I'm not going to leave you with money,
Me nakotindela bino
but I will send to you
oyo akosalisa.
the one who will be the helper.
Alléluia.
Amen.
Omoni bokoluka lisungi nzela mosusu, bozotala awa nde lisungi ekoya. Me Nzambe aza na kote mosusu azo.
You know, sometimes you can be looking the profit, you know that is where I'm going to get the profit. But Jesus Christ is looking another way.
Makanisi na yo nyonso, elikya na yo nyonso, olobi awa mpenza ekozanga te.
You know, sometimes you found that, oh, you're thinking everything, you just focus, here is where I'm going to get.
No.
But nothing, you got zero.
No.
No.
Soki ozondima ye.
But if you believe him,
Yango Jérémie 17, Jérémie 54 17
that's why in Jeremiah 54:17,
alobi
it says,
oyo azotia elikya epai ya moto azala maudit.
Maudit celui qui se confie en homme.
Ouais.
it said, curse to everybody who is put his faith in human beings.
Amen. Amen.
Amen.
Tozokende.
We are going.
Mungu Yesu akasema sitawacha kama
And Christ said, I will not leave you as orphan, but I will send you a helper.
nitawatumia msaada. Wakati anaenda
And when he's going back,
akawaambia mwende msitawanyike tawanyike, mwende mwe wote ndani ya nyumba moja mkachunge,
and before leaving him, he told them, please don't go somewhere else to be dispersed, but you have to go together in one place.
muwe pamoja, kusiwe wa kutoka,
Be together. Nobody will live.
muwe pamoja ndani ya nyumba, ndani ya nyumba muwe pamoja kwa umoja,
Let's say together. In the house. In the house. Be together. Be gathering together.
nitawatumia
And I will send
ule atakuja,
the one who is coming.
ule atakuja, ule atawaongoza, atawafunulia, atawaweka kwenye kuongoka, atawasaidia, atawafanikisha.
The one who is coming. He will be your leader. He will be your He will lead you. And he will help you. And he will make sure you are successful.
Njia nyingine
In another way,
inataka kuonyesha kama
it's trying to show us,
matatizo yenyewe muko nayo ya kimwili,
you know, the problem, the physical problem that we have,
maisha ambayo Nayo,
The life that we are struggling in,
ule wakati atakuja
it seems that the time that the Holy Spirit is coming,
atawafacilitate kila kitu.
it's going to make sure to be easy.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Faida ya kuwa na Roho Mtakatifu.
You know, the profit for having the Holy Spirit.
Kuko watu wenye wako wanakula lari na wanajenga manyumba juu ya Roho Mtakatifu.
You know, there is a lot of people now, they are eating money, they are building beautiful house. It's because of the Holy Spirit.
Roho wa Mungu iko ndani yao.
You know, because the Holy Spirit is with them.
Mungu anamuonesha, ale leta lari, leta lari, leta pesa lari, pesa lari. Nani azana $1000 wana?
And you know,
God will bless you. God will bless you.
and who has 10, who has $1,000?
Oh, tobandi, okay, tobandi na $10,000.
Okay, let us start with 10,000.
$10,000.
10,000.
Boya na pambola bino.
Okay, bring your 10,000, I'll bless you.
Ah, bato bakomi bavwama mpona Saint-Esprit.
Yes. Rich.
Oh, okay.
Woman rich.
Lingala, huh? Kidogo kidogo.
Amena.
You know, people, they become so rich because of the Holy Spirit. Amen.
Amena.
Amen.
Wengine walishafaidikia Roho Mtakatifu.
And other people really, they got benefits because of the Holy Spirit. Uh-huh.
Sasa Yesu anasema bana, ile matatizo muko nayo,
And Jesus Christ said, now all the problems that you have,
yule Roho wakati atakuja
when the Holy Spirit will come,
atawafanyia facile vitu vyenye mnahitaji.
it will going to make it easy, everything that you need.
Unajua wakati Roho iko ndani yako,
You know, when you are living with the Holy Spirit,
karama moja nzuri inaingia ndani yako,
you know, and one beautiful gift get in you.
ile karama itakuinua
You know, that gift will lift you up.
Amen.
na itakukulisha,
And that gift will make sure you are eating good.
itakuheshimisha,
You know, will give you power, respect.
itakuikalisha kukiti ya wakubwa.
And you know, it will put you even on the chair where people you should not,
Haungeikalaka na Joe Biden,
you know, where you should not even sit with Joe Biden.
habange kujua hata, lakini kwa sababu ya gift ya Saint-Esprit ndani yako,
Nobody will know you. But because that the gift of the Holy Spirit in you,
Mungu anakutuma wewe useme na Joe Biden.
God sent you, go and speak to Jordan.
Hey, Joe Biden, Mungu anasema hivi, nakwambia hivi, Mungu anasema hivi, kama uangalie mzuri.
Hey, God said this. I'm telling you this. Hey, God said this. If you're not going to,
Oh, okay, oh, mtumishi.
oh, sorry, servant of God.
That's right.
Unatoka pale uko na envelope.
That's right.
And you are, when you live there,
Yeah, you put your hand in the pocket.
Amena.
amen, amen, amen.
Amena. Amena. Yes. Kuko wengine walifaidika ndani ya Yesu.
You know, there is other people really, they get benefit in Jesus.
Utapewa karama ya uponyaji,
You know, you got the gift of healing.
utapewa karama ya miujiza.
You know, you got a lift. Oh, sorry. No lift, gift. You got a gift of, yeah, miracle.
Miujiza, miracle.
I told him,
Ukiwekea watu mikono,
When you just put your hand on people,
kama ni wagonjwa wanapona, miujiza inatendeka.
if they were sick, they become healed, and miracles start happening.
Eh bwana, unawazia hawataleta cha kumi, hawataleta shukurani?
Do you think that people do not bring a tithe or offering?
Wataleta na utaponea hapo.
They will bring it. And it's where many will be healed. Uh-huh.
Hizi mani.
Easy money.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Haiko ya kwenda kukaa pale.
You are not going to go to company.
Sie pengine tunatumikia msiku. Na hivi nitaenda msiku.
You know, like us, we are working at night, and I will go at night again.
Hizi money.
you quit.
But easy money.
You will quit.
Amena. Sasa mimi niko naenda kule niende kutumika na jasho, mavyuma vinalalamika masikio, na wewe unapata tu easy money.
Azafasi. You know, like for myself, I'm going to company. You know, sometimes when I'm tired, And you see even the machine, okay, the robot, they are sounding, they are making noise, but
Nanyangula nyangula vitu.
some people, easy money.
Zote bora.
Lakini wewe uko natumika, uko na
But here just, oh, Jesus Christ, Lord. In the name of Jesus Christ.
unapata mamilioni.
You got millions.
Easy money.
Easy money.
Amen.
Amen.
Inabidi tujitoe katika
And that is why we must give up ourselves to the Lord.
Tuko tunaenda tunahangaika na makazi juu watu hawajitoe kwa matendo.
We are just struggling with works because people, they are not give up themselves to the Lord.
Karama za Roho ziko.
The gift of the Holy Spirit are still there.
Iko mpaka leo.
They are still there until now.
Amen.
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 Tujitoe
Let us give up ourselves to the Lord.
Yes. Amen.
na karama zitafanya kazi.
And the gift will work.
Aseme wakati Roho alishuka,
And that the day that the Holy Spirit came,
Balibia,
for people from Libya,
Baarabu,
people from Arab,
sijui Bazungu, sijui watu wa Bangladesh,
people from Caucasian European, people from Bangladesh,
sijui watu, sijui kama ni Wayahudi wenyewe kama wapi.
people, okay, I don't know if Jews themselves,
Kila mtu anasikia lugha.
that everybody was listening it his own language.
Uh-huh.
Kama ningekuwa pale na Kitetela ingesemeka pale.
Even myself, even me to myself, if I could be there, I should listen Kitetela.
This is Swahili.
I'm Mtetela, I could listen Kitetela.
Kitetela kingesemeka pale.
Maybe Kitetela also, they could speak Kitetela.
Na Kimongo nani.
And Kimongo.
Mama Marisha angesikia
Mama Marijan should be it's easy to hear Kimongo
Lisa Kimo.
na kati.
and Kati. Na Kikongo, basi.
Na Bakongo nabo bangesikia.
And Bakongo.
Kimbala bangesikia, Bambala bangesikia vitu.
Okay, Kikongo, Kimbala, they should hear.
Bayombe na Bayombe nao bangesikia chao.
Bayombe. And Bayombe, they should hear Bayombe.
Kiyombe. Na Baluba na Mushi.
Even about Lubas, even Mushi.
Haleluya.
Amen.
Ase kila mtu akasikia.
That everybody was able to hear.
Ase, baba wote hapa tunajua kama ni Wayahudi.
We know that all of them, they are Jews.
Amen.
Sasa aye tu wanaongea lugha yangu.
How come now they are talking my own language?
Haleluya.
Mother tongue. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ndio mwenye lugha zote.
All the language belongs to God.
Amen.
Na anakupatia utaweza kuongea kushinda na mumbala mwenye iko pale.
And sometimes you can speak Kimbala than the Mumbala.
That's true. What is
Amen.
Amen.
Kama Roho anashuka kila kitu kiko easy.
And when the Holy Spirit is coming, everything is easy.
easy?
Kama iko nakupatia easy money na easy long lang,
If really the Holy Spirit is able to give you easy money and is easy language,
atakupatia tena utaanza kuongea Kiingereza yenye hata Joe Biden hajui.
and maybe you start speaking English, okay, more than the president.
Very
Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya Roho.
Because of the Holy Spirit.
Pentecost
Pentecost.
ni siku ambayo mbingu zilijiconnect na dunia.
That is the day that the heaven was connected to the earth.
Siku ambayo watu walianza kukua, utakatifu ulionekana ndani ya watu.
And that is the day that the holiness starts being shown in people.
Kama tuko leo watakatifu,
If today we are holy,
kama leo tunaitwa watakatifu,
if today we are just called holy,
ni kwa sababu Roho iko ndani yetu.
it's because the Holy Spirit is in us.
Haleluya.
Amen.
Acha niwaambie kitu kimoja.
Let me tell you.
Na hiki kitu niko nasaidia watumishi wa Mungu wenye wako wanafanya erreur mu madhabahu.
And this one is going to help servant of God who are making mistake on purpose.
Utasikia mtu anakuambia Hakuna mtakatifu. Sie wote mdunia tuko wenye dhambi. Kama uko mwenye dhambi unafanya nini mu madhabahu? Toka.
And now, because we heard people say now, there is no any holy in the world. But if that is true, what are you still doing on the pulpit?
Kama uko mwenye dhambi toka, haustahili kutuhubiri.
If really you know that you are a sinner, get out, because you are not supposed to preach us.
Exactly.
Amena.
Amen.
Haustahili kutufundisha. No, toka.
Because you're not supposed even to teach us. Get out.
Ndio maana sisi tunaambiaka Bakristo au watumishi wenzetu,
And that is why as we just tell our fellow Christian or our fellow servant,
kama unapenda kazi yoyote
if you just like any job,
inabidi uifundie, uisomee.
you need really to go to school for that job.
Hii kazi
You know this job,
ya kanisa au upasteri
you know the job of being pastor,
inabidi uisomee.
you have to go to school.
Sino
If not,
utafanya maderapaji ya nguvu sana mkanisa
if it's not, I'm telling you, you'll be doing mistake, a lot of mistake
yenye haungefanya.
that you're not supposed to do.
Tena ukifanya vitu ya vile mumakanisa ingine kabisa yenye inalelewa, watakufukuza mbele ya watu wana toka toka wewe toka.
And there is the other church where you are making, if you make mistake in the church that really they know the worth, hey, they will send you out. They will take you.
Mimi niliona mkanisa moja
I saw myself in one church.
balibebaka mhubiri, toka pita wewe.
They just take the, hey, get out.
Amena.
Amen.
Utafanya maderapaji za ajabu ajabu.
It's because we are going to do a lot of mistakes.
Watakatifu wako
Holy people, they are still there.
wakati uko na Roho wa Mungu,
Because when you have the Holy Spirit,
uko mtakatifu.
you are a holy person.
Ndiyo ungali mdunia.
Yes, you are still in the earth.
Ukitenda dhambi, Biblia inasema nini?
When you commit sin, what the Bible says, run very fast to repent.
Kimbia haraka uende utubu. Wakati unatubu, Mungu anakurudishia utakatifu.
When you repent, and God just bring you back in your holiness.
Amena.
Amen.
Dhambi tu inatenganisha mtu na Mungu.
You know, it's only the sin that is separating a human being and God.
Amena.
Amen.
Ni dhambi tu.
It's only sin.
Kama unatenda dhambi, unakata uhusiano wako na Mungu.
Because when you commit sin, it seems that you are cutting the relationship between you and God.
Lakini Biblia inasema hivi, kama unajikuta unatenda dhambi,
But the Bible says, when you meet yourself that you commit sin, just run fast.
please fanya haraka, tafuta mtumishi wa Mungu, tubu dhambi yako, tengeneza maisha yako na urudilie Mungu wako.
Look for one of the servants and you can repent. And you can repair your life again. And you can go back to Jesus Christ.
Unajua problem iko aje?
You know how is the problem?
Wakati uko ndani ya utakatifu,
You know, when you are living in the holiness,
Roho Mtakatifu iko ndani yako.
the Holy Spirit is in you.
Ukitenda dhambi, Roho anaondoka
When you are doing sin, the Holy Spirit get out
na anakuwa nje, anakuacha wewe, anakuacha wewe kama wewe.
and will be out of you and will leave you by yourself and will leave you by yourself the way you are.
Haende mbali, hapana, iko karibu, akuchunge kama utaweza ukatengeneza.
He's not going far away. He's still, because he just waits to see if you are going to repent.
Na wakati unatengeneza, anakurudilia.
And when you repent, and he come back in you.
Amena.
Amen.
Wakati unatenda dhambi,
But when you commit sin,
usifanye hata dakika ngapi ukiwa mdhambi, tengeneza haraka sana.
don't take even few minutes. You have to run and repent.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Uweza. Unajua Biblia inasema nini?
You know what the Bible says?
Tunasoma kitabu cha Hosea.
We are going to read Hosea
Kitabu cha Hosea sura 4
chapter 4,
Mstari wa 11.
Verse 4, and we are going to read only 11.
Chapitre 4
We are going to read Hosea chapter 4
mstari wa 11.
and verse 11. The Bible says, sexual sins, strong drink, and new wine ruin a person's ability to think straight. Amen.
Inasema nini? Uzinzi na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Wakati uko mtoto wa Mungu,
You know, when you are a child of God,
Biblia inasema hivi,
the Bible says this.
inabidi tutafute namna yote ya kujitenga na dhambi ili inatuzinga kwa haraka.
You know, we should look away how we are separated by ourselves with the sin that we know that is covering us easily.
Achana. Okay. Na Lingala bazoloba
In Lingala, it says,
toluka na nzela nyonso,
we have to look in all the ways
to mitia à côté
to be apart
ya toute sorte ya lisumu oyo ekomelaka biso chaque fois.
to all kind of sins that really is growing up or is coming easily to us.
Oye lelo ekomeli yo osali yango,
You know, it's come to you today, you did it.
lobi lisusu osali yango. Mais soki omoni ke eloko oyo ekomelaka nga chaque fois, luka nzela, luka ndenge nini ya kotika yango.
Tomorrow the same. You know, if you found out this sin is every day is coming, is repeating sin, you have to look another way how to get it out, how to get out of it.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Eloko ekosunga biso.
That is why it's going to help us.
1 Corinthiens 6:18, si je ne m'abuse pas, 6:18.
1 Corinthians 6:18,
Elobi boye,
it says this.
topakata mbangu
We have to run far away.
na ekobo.
You have to run away from sexually adultery.
Toka soki omoni yango oyo awa ezokomelaka pakata mbangu.
If you just see it, it's coming, just run away.
Alobi te ke zala pene na yango, non.
No, the Bible doesn't that be closed. No.
Alobi te ke tala na miso, non.
It doesn't say that look with your eyes. No.
Alobi te ke simba na maboko, non.
It doesn't say that touch with your hand. No.
Pakata mbangu.
But it said run away.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Soki eloko wana nde ezolie yo,
If that is the problem that well is attacking you,
luka nzela mosusu.
just look for another way to escape.
Soki ozwaka na yo boke nde ekomisaka yo makambo.
If it's about drinking wine or beer,
Soki omeli moko mibale, oza na contrôle lisusu te,
if you drink one or two, you lose your control.
okoma bilobela.
You start talking nonsense.
Luka nzela mosusu.
Look for another way to escape.
Ozala na connexion na
So that we should have a good connection between you and God.
Alléluia.
Amen.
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 Roho Mtakatifu anafika
The Holy Spirit is coming
kwa ajili ya kutufunza,
to teach us,
kwa ajili ya kutuongoza,
to help us, to conduct us,
kwa ajili ya kutufunulia,
to review for us,
kuona kama hapa ni kuko tatizo,
to see that there is a problem there.
kimbia hapa, Usikaribie hapa.
Run away. Don't be approached to that.
Anakupatia ufahamu.
Because it gives you the ability to think.
Roho Mtakatifu.
That is the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Importance ya Roho Mtakatifu.
You know, the benefit of the Holy Spirit.
Speak.
Kama hakukuwa na karama za Roho,
If you didn't have the gift of the Holy Spirit, when the Holy Spirit is coming in,
Roho akija ndani yako, kila mmoja unapasha kupata karama fulani.
you know, you have one of the gift of the Holy Spirit.
Na ile karama ambayo umepewa
And the gift that you have been given, don't leave it on floor.
usiiweke chini, usiifungie kukabati,
Don't put it in the cupboards.
usiifungie kwenye suitcase yako.
Cupboard. Don't put it in your suitcase.
Inabidi uitumikishe.
But you used it.
Amen.
Amen.
Kila karama
Every gift,
inalipa mbele za Mungu.
it's paid before God.
Haleluya.
Amen.
Kila karama
Every gift
inalipa mbele za Mungu. Iko na faida.
is paying before God.
Mimi naona kama kanisa zenye tuna watu wanagombana mu makanisa juu ya vyeo.
You know, I've been seeing a lot of churches where people, they are fighting because everybody needs to be on a high position.
Hiyo ni upagani.
That is not Christianity. That is pagan, unbeliever.
Amen. Amen.
Karama yako
You know, because your gift,
ukiisafisha vizuri,
if really you are just clean your gifts,
ukiisafisha ni kusema unakaribia na Mungu wako vizuri.
you know, it seems that every time you are good, connect with God.
Ukiiboresha sawa sawa,
Really, you are just make it shine.
mpaka ile karama yako itakulipa.
That gift will pay you back.
Amen.
Amena.
Amen.
Usione Okito anahubiri
Don't just see Papa Okito is preaching,
alafu utamani karama yangu,
and now you are willing to get that gift.
mimi niwe kama Okito.
You know, I want to be like Okito. No.
Karama sio ya Okito tu.
No, that is not only for Okito.
Amena.
Amen.
Ile yenye Okito iko nayo
That the one that Okito has,
na wewe utapata yako.
and you too, you can get your own.
Amena.
Amen.
Cha ajabu ni kwamba
Uh-huh. What is making us to not different? Wonder. What is making that wonder?
Your gift make you
wanda
Uh-huh.
inatuma watu kutamani karama za wengine.
kozala creativity.
Okay, but nowadays, the surprise is mean that people, they are willing to have somebody's gift.
Ile ni erreur kubwa.
That is a big mistake.
Roho iko pale, niko na karama zote.
The Holy Spirit is there and has all the gifts.
Haleluya.
Amen.
Tafuta yako,
Just look for you.
Mungu atakupatia yako, na ukiitumikia vizuri katika uaminifu, huko faida.
God will give you yours. And if really you are good and in Holy Spirit, you know, there is a benefit.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Pentecost
Pentecost.
ilituletea uhusiano direct na Mungu.
You know, Pentecost just built us good connection with God.
Direct.
Direct.
Solola na vie direct.
You are talking to the Father directly.
Amena.
Amen.
Olioleka na nzela mosusu, no.
You know, there is no anywhere to pass through somebody, but you are going straight, straight forward.
Amena.
Amen.
Solola na vie direct vie.
Just talk to him directly.
Pianga na mwa eloko awa likonda nini nini.
You know, Father, you see, just I need something, eh?
Talaka. Bapiaka ba nini vie.
You know, please, you know, I'm broke, I'm broke. I'm broke.
Amena.
Amen.
Mais soki oleki na nzela mosusu,
But when you pass somebody's words, you know that person, we're going to
mutu wana akokale yo kuna.
Ainsi te.
block you.
Ou bien soki ake kuna bapesi ye 500,
Even if he's going there, but they give him 5, give you, and we give you
aye kotia yo 100,
Ainsi te.
100.
400 nyonso na libenga na ye.
Atie poche.
And 400 he put on his pockets.
Amena.
Mais soki oke direct, ah, lipamboli direct.
But if you are going straight, blessing
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Saint-Esprit azopesa biso opportunité ya koloba na ye direct.
The Holy Spirit is giving us the opportunity to speak directly.
Amen. Amen. Amen.
Soki oza na nzala,
If you are hungry,
loba na ye kaka.
talk to him.
Ye moto apesa 5000, alesa bato 5000 na 5 pain na mbisi mibale kaka.
He's the one. Remember that. Listen. Remember, he fed 5,000 with only 5 breads and 2 fish.
Bato 5000 balia, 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 batonda, balembi, batikali na bamorceaux mosusu.
Alembi.
Wana bakontaki kaka ba mibali kaka,
Just imagine.
po mibali kwa kolia.
Just imagine the 5,000 that the Bible says they count only men.
What I
So just imagine there is women and there is kids. Only 5 breads and 2 fish. Just imagine.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Kota direct.
Go straight.
Elamba wana epasukaki déjà,
You remember that the curtain has curtain twice already.
Inde.
epasuka déjà.
Already. It was divided already.
Omoni papa na biso aza awa,
You see our father here?
akozala na kamwa likonda na ye,
Bongo, l'argent.
mbongo, argent,
Okay, yeah, he can have,
Money. Money.
hein?
Some money.
Mais bana baza soki 4 5,
some papers. And has like 5 kids or 4.
ayebi masolo bazosola te ou bien babesoin na bango te.
But he doesn't know what they need.
Mosusu soki alingi kamwa eloko euta epai ya vieux,
And if somebody need something from Papa,
mais soki alingi aleka epai ya mama,
and but if you want to pass through Mama,
kozala kale moko ya
Mama have to pull him away.
po mama ayebi bafacture, banini, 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 aza na bafacture.
It's because Mama knows the bills that they have in the house.
Ndeko, yoka, kota kaka direct,
Hey, bro, don't pass through Mama, just go straight.
kota direct.
Go straight.
Amen.
Amen.
Alleluya.
Amen.
Nzambe aza tata na biso,
God is our Father.
aza ennemi na biso te.
He's not our enemy.
Pourquoi tozokima ye?
But why are we running from him?
Alors toza na Saint-Esprit, aye déjà.
And now we have the Holy Spirit who is with us.
Mpona kosilisa,
To finish,
Bible ezoloba boye:
the Bible says this.
kaka jour wana
That day,
Pierre atelemi, alobi: ah, bato oyo balangwe te.
and that Peter stood up and said, oh no, those people, they are not drunk.
Mais eza Saint-Esprit eye,
But if the Holy Spirit will come upon them,
abandi koteya bango,
and he start now preaching.
abandi koteya bango.
He start preaching.
Bible elobi boye:
What the Bible says,
bato 3000
that 3,000 that day they accept Jesus Christ as a Savior.
bandimaki Yesu. Yango wana ebandeli ya église primitive ebandaki wana.
And is now where the first church starts.
Ebandeli église primitive ebandaki kaka
That what you call first church, it starts from that day.
Yes.
Soki Molimo Mosantu akoti epai na yo,
If the Holy Spirit just gets in you And really have place in you,
akoti na kati na yo, eza na ebandeli ya eloko.
Amen.
you know something have to change.
Amen.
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 Ozalaki motu ya molango,
You know, you were a drunkard.
akoyebisa yo awa te.
He will tell you this one, no.
Ozalaki motu ya ekobo,
You commit adultery,
akoloba te, akoloba ke ngai esika nazali biloko oyo te.
and the Holy Spirit will tell you, no. The place where I'm living, this kind of mess, no.
Ata nde biloko wana nde epesaka yo mwa likonda,
Even if it's that is that you know what you are doing is what is giving you money.
ekotisaka yo ata ofuta ata mwa ndako nini babili.
Even if that is helping you to pay the bills.
Mais tolobaki déjà ke
But we spoke already,
Saint-Esprit soki akoti,
when the Holy Spirit is getting and you have the Holy Spirit in you, and now you have a good connection with God, and you sanctify,
aza na kati na yo, oza na connexion bien na Nzambe, opurifie yango, akopesa yo likabo moko.
give you something, and the thing that will give you,
Na likabo wana ekofuta,
Amen.
it will pay for you, and it will help you.
ekosalisa, ekosalisa yo.
It will help you.
Tolobaki awa easy money,
We just spoke about easy money.
likabo wana ekosalisa yo.
You know, that one may help you.
Soki epesi yo likabo ya miracle,
If it does give you a gift of miracles, you know, that miracle will feed you.
miracle ekolesa yo. Alleluia, amen.
Amen. Amen.
Okangami wapi?
Now, where are you blocked?
Okangami wapi?
Where are you blocked?
Molimo Mosantu aza deja,
You know, the Holy Spirit is here already.
Amen.
aye mpona kosalisa yo,
He is coming here to help you.
aye mpona kosalisa ngai,
He is coming here to help me.
aye mpona kosalisa mokili.
He is here to help the whole world.
Ndima kaka
Just accept.
akota na kati na yo,
Accept him to get in you
achange
so that he may change.
nini ezotungisa yo na kati na yo,
That is giving you trouble
achange biloko mabe,
so that he can transform a bad to take it out,
alongola yango po atia biloko oyo eza bien, oyo ekosalisa yo.
and he can bring the holy thing in you that will help you.
Pentecoste eza mpona kocréer eloko ya sika na kati na yo.
Pentecost. Pentecost is to create something new.
Amen.
Amen.
Kocréer eloko ya sika na kati.
To create something new inside of you.
Pentecoste eye mpona kotia yo na direct connexion na Nzambe na yo.
You know, Pentecost is coming to make a good connection between you and God.
Pentecoste eye mpona kotia yo ozala voyant, hein? Voyant,
Fire.
ya, voyant héros.
You know, the Holy Spirit is coming to make you to be a strong a warrior.
Amen.
Amen.
Ozala na kobanga lisusu te.
There is nothing to scare about again.
Ozoki oza na Molimo Mosantu na kati na yo,
Because when you have the Holy Spirit with you,
okokota esika okokaki kokota te.
you know, you can get the place where you were scared to get.
Amen.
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 Miracle ekosalema.
You know, miracles may be happen.
Oza ata na kati ya pepo,
You know, even you can be on the air.
pepo elingi esala accident,
You know, the airplane maybe start trying to crash.
oza na kondima na kati na yo, Saint-Esprit eza na kati na yo, likabo ya monene eza na kati na yo, okoki kosimba yango boye sans effet au nom de Jésus-Christ.
But since you have faith in you and the Holy Spirit is with you, you know the big thing with you, you can just touch it in the mighty name of Jesus Christ, and everything will change.
Biloko ekochange. Amen.
Amen.
Kondima na yo,
Just believe.
ndima Yesu akota na kati na yo,
Accept Jesus Christ to get in you.
biloko ekochange.
Everything will be changed.
Oyo ozomona eza ya makasi makasi, ekozala facile, très facile.
That's what you just see thinking that is very hard, difficult.
It will be easy.
Pentekoste eye mpona etia biso na molongo, na nzela ya bien, tozala na connexion na Nkolo na biso.
The Pentecost is coming to direct us in a good way so that we should be in good connection with our Lord.
Pentekoste ezotangisa biso biloko ebele.
Pentecost is teaching us a lot.
Nayebisaki bino ke na jour ya Pentekoste nde tobandi kobengama basaint.
As I said, that is the day of Pentecost that we've been start called as holy people.
Yo oza saint,
You are holy.
batela kisainteté na yo.
Just fight your holiness.
Amen.
Amen.
Okomona Nkolo.
And you're going to see God.
Nzambe abatela biso.
May God bless you.